Takbir!
Ni furaha isiyo kifani kwa wanakijiji wa Kipandoni, shehia ya Upenja, wilaya ya Kaskazini B, kisiwani Unguja. Sauti za takbira zinamaanisha mengi zaidi ya kumlaki na kumkaribisha Sheikh Othman Maalim kama mgeni rasmi katika ufunguzi wa msikiti huu uliotunu ya Waislamu kijijini hapa. Yote haya yanakuja kufuatia juhudi za jumuiya ya Kiislamu ya Al-Fatah kutembelea kijijini hapo takriban miezi mitatu iliyopita na kujionea kwa macho hali ngumu ya wanakijiji Waislamu waishio kijijini hapa. Msikiti ulioduni kabisa, usiomithilika na chochote, madrasa ya chini ya mti na hata ukame wa maji safi na salama. Hawakukata tamaa waumini hawa, bado dua na macho yao yalikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii hatimaye kilio cha waumini hawa Allah amekisikia. Ni kupitia jumuiya hii na nguvu na imani za Waislamu wengine walioguswa na hali hii, hatimaye msikiti mpya, madrasa ya kisasa sambamba na kisima cha maji safi na salama tunafungua. Allahu Akbar. Sifa zote anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni funzo gani tunalolipata kwa Waislamu?
Project au mashruati tunazoziona hapa, mashruu ya msikiti, kisima pamoja na madrasa, huu ndio uhai wa umma. Kuna madrasa, watoto wanasoma kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Wale ni watoto wetu, tunategemea wale baadaye watakamata hatamu sisi tutakapokuwa hatupo. Maji, wajaalna min almai kulla shay'in hayy, kila kitu tumekijalia uhai kutokana na maji. Project hizi ni project nzito, nzuri, muhimu katika jamii. Furaha yangu kubwa mimi leo kuja kushuhudia na kufungua rasmi mambo yetu haya kwa wanakijiji. Ajenge mtu nyumba yake kabla hajahamia, aitengeze nyumba yake kabla ya kwenda kuishi. Anayefanya mambo hayo ni katika wenye akili. Hawa ndugu zetu waliotujengea msikiti, kwa hakika wamejenga nyumba zao. Tunawaombea dhiki zao walizokuwa nazo, maradhi yanayowakabili watu wao. Mwenyezi Mungu awafariji, awaondoshee dhila hizo na maradhi hayo, awafungulie katika kile walichokitoa. Tunawaombea kwa kweli.
Mkurugenzi wa Al-Fatah Charitable Association Sheikh Rashid Salim hakuacha kuzungumzia hali ilivyokuwa.
Lakini nipende kuchukua fursa hii kukwambia kama ulivyosema Maalim, Al-Fatah Charity haipo Zanzibar tu, tunaenda bara, Unguja, Pemba na maeneo mengine. Na kwa kweli kila ziara tunaokwenda mazingira yake yako kama hapa tulivyoshuhudia. Tunaiomba jamii iendelee kutusaidia. Wakati mwingine wanakuja watu wana matatizo pale ofisini, tunatamani tuwasaidie, lakini hatuna uwezo wa kuwasaidia. Kwa hiyo Maalim, tunakuomba usiache kuwa balozi wa kuambia jamii na watu mbalimbali kama walivyofanya leo wakati umefanyia ziara msikiti, wasiache kuziangalia taasisi za Kiislamu ambazo zinaenda kwenye jamii na zinajua mambo mengi kuhusu jamii. Kwenye jamii kuna mengi. Kwa hiyo jamii tu, kila mtu kwa nafasi yake aendelee kuifahamisha jamii. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wafadhili wetu kwa kuleta nuru na faraja katika ardhi hii. Hii ni furaha ya daima, na Mwenyezi Mungu ajalie ibakie kuwa kwao ni sadakatul jaria. Allah awalipe kheri kwa kuwanyesha watu wa mji huu maji na kuwajengea msikiti pamoja na madrasa.
Katu haitosahaulika siku hii iliyo kiu kwa wanakijiji hawa. Nimezungumza nao.
Sasa tumefurahi, mwisho wa kufurahi, tuna furaha kubwa sana. Na huyu shekhe huyu Rashidi, yeye ndo kiongozi wetu, alitusaidia. Nilimwambia mimi Sheikh Rashidi, Nitakupa kiwanja uhamie huku, ile furaha yangu, nitakupa kiwanja uhamie huku, unatufaa.
Kwa ile furaha yetu Mwenyezi Mungu atawapa nuru njema kuanzia hapa duniani mpaka fil akhirah. Na Mwenyezi Mungu aondoshee nuhusi, au aondoshee balaa yote hizo kwa mabaya, aondoshee yalikuwa mema, asogezee yatufike nasi.
Ehe, tunafurahia msikiti wetu na chuo chetu. Tunaomba shukurani kwa wafadhili wetu umetekeleza hapa kutuletea faraja kutuna Kiamboni petu.
Huu sio mwanzo bali ni mwendelezo wa yale mema yanayofanywa na taasisi hii isiyo ya kiserikali iliyo mahususi kwa ajili ya kuendeleza Uislamu na jamii kwa ujumla. Waweza changia jitihada hizi za Al Fatah Charitable Association kwa kutembelea ofisi zao zilizoko Mwanakwerekwe mkabala na Sheli. Vivyo hivyo kupitia Al Fatah TV Online tutakujuza kinachojiri siku hadi siku. Changia basi juhudi hizi ili uwe miongoni mwa wanaonufaika na ujira wa Sadaqatul Jaria kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Utakuwa wa mwanzo kupokea habari zetu, na utufuate pia kwenye kurasa zetu za kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Andika Al Fatah TV. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Waliokuja kwa gari ya Rabbi wape kheri zisiwafike kikiri wakiwa katika njia. Walokuja kwa miguu nao sitowa sahau, Rabbi wape nafuu wasije wakajikwaa.